Info Channel. Subscribe now.
Si ndio? Asante, asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Tunashukuru sana. Yes, usajili umeshafanyika, unaendelea kufanyika. Siku chache tu dirisha hilo linafungwa na msimu mpya unaanza. Timu mbalimbali zinajiandaa kwa ajili ya ligi kuu na hivi karibuni tu naanza, lakini mashindano ya kimataifa wawakilishi vile vile wanajiandaa. Tupo hapa kwa mzee Samatta, babake Samatta, mzee Ali Pazi. Tunaye hapa kuzungumza anavyoona movement yake, lakini vile vile juu ya kifo cha Mwalimu Kashasha na hili la Haji Manara kuondoka. Of course alishaondoka Simba, lakini kwenda sasa Yanga, na tupate maoni mawili matatu. Mzee, habari yako?
Si jambo.
Kwema kabisa, Mzaramo.
Kwema kabisa Mbondei.
Uko vizuri?
Sana.
Unajikinga ma corona haya?
Kabisa. Kuna maji kabisa ya kunawa na sabuni kabla hujaingia humo ndani.
Safi sana.
Habari ndio hiyo.
Sawa, shukrani sana. Tuangazie unavyoona kwanza la Mwalimu Kashasha tumempoteza hivi, unalo la kusema bila shaka?
Of course. Kwanza kati ya wale waliosikitika na nilikuwa namuota kila siku Mwalimu Kashasha kwa sababu ni mwalimu na mimi ni coach vile vile. Kwa hiyo kwa kweli ni pigo kubwa kwa taifa hili kuhusu uchambuzi wa mchezo wa mpira. Ni pigo kubwa sana kwa sababu alikuwa Riki Abdalla, akaja huyu Mwalimu Kashasha. Kwa kweli yeye alikuwa anauchambua mpira kisayansi. Tumepata pigo kubwa sana kwa Mwalimu Kashasha kusema ule ukweli, kwa uchambuzi wa mpira na ushauri wake katika timu ya taifa hasa, kwa sababu nasikia kwa kuwa mtoto wangu ni Captain Diego, Captain Samatta Diego.
Sama goal.
Ananiambiaga kwamba anatoa ushauri kwenye timu ya taifa. Kwa hivyo sasa hiyo tumeikosa hiyo. Kwa hivyo lulu moja imeanguka katika nchi hii kuhusu tasnia ya michezo hasa football. Kwa kweli mimi binafsi nimesikitika kwa kuwa na mimi mwenyewe pia ni mwalimu wa mpira. Nimefundisha siku nyingi watu wengi, makocha wengi wa Tanzania nimewafundisha. Kwa hivyo Mwalimu Kashasha naye kawafundisha vile vile makocha na wachezaji. Ni pigo kubwa kwa kweli. Mpaka nyinyi, mpaka TBC nao wamepata pigo kwa sababu alikuwa mchambuzi wao mzuri mahiri katika michezo mingi ya kimataifa, na sifa zake haziko Tanzania tu, ziko karibu Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu wengi walikuwa wanamuona Kashasha kama mtu ambaye anaweza akauchambua mpira na ukauelewa.
Sawa sawa. Tukirejea maandalizi ya msimu wa ligi kuu ambao unaanza hivi karibuni, lakini imekuwa bahati mbaya tunaweza tukasema au nzuri, timu nne zinaanza mashindano kabla ya ligi kuu, mashindano ya Afrika haya. Unaona maandalizi yakoje mpaka sasa hivi kwa vilabu mbalimbali hapa nchini?
Kwa kweli mimi nafuatilia sana Simba na Yanga. Nafuatilia sana Simba na Yanga. Wanajiandaa vizuri Simba na Yanga. Kama hivyo unavyojua wamekwenda Morocco kwenda kuweka kambi, lakini mashindano ya kufuzu World Cup yamewaharibia kwa sababu wachezaji wengi wanaondoka, wanakwenda katika nchi zao ili kucheza mpira. Kwa hivyo maandalizi yao naona yatakuwa yamekatishwa, lakini walijiandaa kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Sasa tunasikia kwenye magazeti na TV kwamba kila timu inajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Biashara wanajiandaa, Azam wanajiandaa. Juzi juzi tu nimesikia wanataka kwenda Zambia.
Yes, wameshaenda Zambia.
Okay, basi kama wamekwenda ndio maandalizi yenyewe. Kila mtu anajitahidi ili kuipa sifa timu yake pamoja na Tanzania. Na wasifu kwa kweli, wameamua viongozi wao kujiandaa. Ni mpira, ni maandalizi, sio kitu kingine. Kama utajiandaa vibaya utafungwa mapema, lakini kama utajiandaa vizuri utakwenda mbali.
Neno kujiandaa na safari za nje Ni sawa, tunashindwa kuweka kambi nyumbani hapa mpaka twende nje.
Hilo ni swala ambalo wengi walikuwa wanaliuliza na walikuwa wananiuliza, na wewe unaongezea tena. Unajua kama unafanya kambi nyumbani, ile kero ya wachezaji kupigiwa simu mara kwa mara, kuitwa mara kwa mara, kwa sababu wanawajua wako hapa hapa, shida ndogo tu ya familia wanamwendea mchezaji. Unaona, sasa mchezaji wanampa pressure, wao hawajui, you see, kwamba wakimwendea mchezaji kwa shida fulani anakuwa na pressure aina fulani, anaweza kawa hana hela au ana hela ndogo, akitoa yeye anakuwa hata hana tena hela kununua matunda na nini. Sasa ile pressure ile ya kukaa nyumbani sio vizuri. Vile zile timu mbili zilivyoandaa kwenda Morocco zilikuwa vizuri, na hawa Azam wamekwenda Zambia. Yale ndio maandalizi, kuondoa ile pressure ya nyumbani wachezaji kwa buguzi buguzi na kusahau mpira. Yeah.
Sawa sawa. Vilabu hivi vikubwa Simba, Yanga na Azam zimesajili wachezaji wengi pia kutoka mataifa mbalimbali kuja hapa nyumbani, lakini inaonekana ni pigo sana kwa timu ya Simba kuwatoa wachezaji wao wazuri zaidi Chama na Miquissone. Hiyo inaonekana kama imeumiza sana hivi klabu ya Simba. Wewe ni mwana Simba, kwako nayo imekugusa vipi?
Kwa kweli kuna usemi wa Kizaramo wanasema kwa mkunga kukiliwa na kwa mwali na kwenyewe kuliwe. Kwa sababu wewe kama ulimchukua mchezaji mzuri kutoka katika timu fulani, na wewe usikatazie mchezaji mzuri kutoka katika timu yako, kwa sababu utakuwa unafanya sio kitu kizuri. Usijikatazie wewe tu. Hii ndio msimu, ndio trend ya dunia nzima, kwamba mchezaji akiwa mzuri katika msimu fulani, akionyesha nini mchezo mzuri, of course timu nyingine inamtamani. Ikimtamani basi wanakwenda kuongea na ile timu wanaocheza nao, kama wakikubaliana anachukuliwa, you see. Na pia inakuwa maslahi kwa mchezaji. Kwanza kwenda kubadilisha upepo, alafu maslahi yake pia anayapata. Anacheza mpira ili apate maslahi. Sasa ukimkatazia wewe tu, labda afanye kama Mbwana Samatta mwaka 2016 alivyoambiwa na Katumbi, bwana usiende Ulaya, nakupa cheki hii, weka mshahara wako unaotaka shilingi ngapi, nenda usiende huko. Lakini bwana akasema hapana, mimi nakwenda Ulaya.
Kumbe Samatta aliambiwa andike kiasi anachokitaka.
Aliambiwa aandike kiasi anachokitaka cha mshahara kila mwezi, lakini asiende Ulaya. Lakini akasema hapana, mimi nataka kwenda Ulaya kwa sababu maendeleo ya mpira yako mbele ambako ni Ulaya. Akaondoka kwenda Ulaya. Sasa katika timu zetu hizi si rahisi kufanya hivyo, kwamba mtu unamwambia mchezaji weka kiasi cha fedha unachotaka kulipwa mshahara kila mwezi, si rahisi. Kwa hivyo inabidi kama amechukuliwa na wewe kama kweli ni mwanamichezo unayejua mpira ni nini, unamruhusu.
Hapo hapo mzee, katika kumruhusu, tumeona development ya Simba kwa mashindano ya kimataifa, na sasa tunaamini lengo ni kwenda kufanya vizuri zaidi, nusu finali, hata ikiwezekana kuchukua ubingwa. Ikiwa kuondoa baadhi ya wachezaji wakali zaidi, huo ni kikosi kama unakibomoa tena hivi, unaleta wengine ambapo pengine labda kuja kuelewana, kukaa sawa, mnaanza tena upya.
Sasa si nimesha kujibu swali hilo kwamba kwa mkunga ukikiliwa na kwa mwali na kwenye kiliwe, wewe uliwachukua hao wazuri. Kwa hiyo kama uliwachukua wazuri, wenzako walifurahi au kufurahi, lakini ndio masuala ya maslahi kwa mchezaji vile vile yanaangaliwa.
Lengo ya kuchukua ubingwa.
Unaona? Masuala ya kwa mchezaji naye apate chochote kwa sababu ya uchezaji wake, lakini hakuna mtu ambaye angekubali kumwachia mchezaji mzuri kama Nixon na Chama waondoke wakati mwaka jana walifika katika nusu fainali, sijui robo fainali, na mwaka huu walishajiwekea malengo ya kufika hatua ya nusu fainali au fainali au kuchukua ubingwa kabisa, hasa Simba.
Haikuwa rahisi kumruhusu mtu kama Nixon na Chama waondoke, ambao wao ndio walikuwa kama vile roho ya timu ya Simba katika forward line. Haikuwa vizuri. Lakini sasa utafanya nini? Hamna la kufanya. Kwa sababu football ndivyo tunavyokwenda. Lakini pale bwana, kwa sababu hamna la kufanya tu. Lakini Simba wasingewaachia Luis pamoja na Chama. Lakini sasa ndio kama nilivyokuambia, hakuna mtu aliyekuwa amechukua mfano wa Katumbi kwamba bwana unataka kuondoka kwenda kule, andika kiasi cha mshahara unaotaka kwa mwezi. Anapewa cheki hapo. Hakuna anayeweza kufanya hivyo. Kwa hivyo basi wanaondoka pamoja na maslahi yao.
Sawa sawa. Taarifa kwamba za Miquissone tena kwamba kutoka kule kwenda Yanga hizo zinakushtua hivi. Unaziamini?
Mimi sijasikia, nasikia sikia tu redio mbao wanaita redio mbao kwamba kumefanywa ujanja kwamba pale atoke yule aende Al Ahly. Watu wameniambia, unajua na mimi mpelelezi vile vile. Wanasema nani yule kocha wa Al Ahly na Senzo walifanya figisu figisu hivi. Kule katika orodha ya Al Ahly hayumo, lakini wamemchukua Al Ahly eti aende kwa mkopo Yanga. Basi ndio figisu figisu zenyewe za michezo hizo. Lakini tutakuwa kama akienda Yanga, mimi kwa kuwa ni mpenzi wa Simba itaniuma sana. Nikimwona anacheza Yanga Luis, itaniuma sana. Habari ndio hiyo.
Sawa sawa, tumalize hili la Haji Manara kwenda Yanga. Kwako nalo umelichukuliaje ukiangalia kwamba aliwahi kufanya kazi Simba na wakashindwana Simba?
Lakini hili swala gumu. Lakini ninachoweza kusema sawa na mchezaji tu. Mchezaji anaweza kuamua kutoka timu fulani akaenda timu fulani. Unaona hivyo? Sasa Haji Manara ni kama mchezaji tu. Unaona, hakutoka kwenye tasnia ya habari ya Simba alafu akaenda kuwa team manager. No, ametoka kwenye tasnia ya habari na amekwenda kwenye tasnia ya habari. Unaona? Kwa hivyo ni sawa na mchezaji kutoka timu moja unakwenda timu nyingine. Lakini vile vile imeniuma kwa sababu Haji bwana mhamasishaji kweli. Kusema hilo kweli. Na kwa kuwa mama yake ni Simba, ajiandae tu kwenda kupakuliwa ugali mdogo.
Kama adhabu.
Kama vile ni
Wakati mama yake amemsindikiza bwanaye kabisa kwenda ku show off pale Yanga.
unaona bwana,
Sasa kama mama yake muunga mkono mwanaye aende.
ajiandae kupokea ugali mdogo bwana kuliko alipokuwa zamani Simba. Unaona bwana, lakini
Kwani mama yake ni Simba?
Simba sana, mamake Simba, babake ndio Yanga, alichezea Yanga, mdogo wangu Sunday Manara yule, unaona bwana, lakini mamake Simba. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ajiandae kupokea ugali mdogo akienda nyumbani. Kwa sababu lazima kamuudhi kidogo tu, ingawa uhuru ni wake kwa kuwa ameshakuwa mkubwa yule.
Kuna athari gani za kisaikolojia kwa wadau wa Simba na mashabiki wa Simba Manara kutoka Simba kwenda Yanga?
Unajua sisi wa Tanzania huwa hatukai tukasubiri kitakachoendelea ni nini. Kitu kikitokea tu ghafla tunalipuka tu. Katika mitandao mle watu wanaandika mambo tofauti kabisa. Mwacha aende, sijui fanye nini, kwa yeye alikuwa nani, nini na nini. Lakini wangekaa kimya sasa hivi kwa sababu iko siku na siku anaweza karudi tena Simba. Kwa sababu nikwambia una wake wangapi wewe? Mke uliyemzoea usimbuguzi hata kidogo. Sasa Haji Manara mke aliyemzoea ni Simba. Atakuja kurudi Simba siku moja, nakwambia mimi.
Ipo siku atarudi Simba.
Ipo siku atakuja kurudi Simba kwa sababu mke uliyemzoea si rahisi na mke mpya uliyemwoa leo.
Mzee, nikushukuru sana. Naona umepiga Fenerbahce.
Sasa ndio nimepiga Fenerbahce hapa. Bila hata wasiwasi yoyote. Kijana juzi kacheza katupia. Naona bwana wanakwenda vizuri.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Hivi yuko nchini hapa na anataka kwenda kwenye kambi leo. Kambi ya taifa.
Aha, kuja kwa ajili ya kwenda kwa kambi tena.
Kwenda kuweka kambi akiwa kama captain. Habari ndio hiyo.
Ni kweli kwamba anataka kurudishwa Aston Villa?
Yeye mwenyewe hataki kurudi Aston Villa.
Lakini ziko timu zinamtaka. Sasa Aston Villa wanaleta figisu figisu, wanasema asije akatufunga wakati sisi ndio tulikuwa wa kwanza kumleta katika Uingereza hii. Unaona wala? Aston Villa wanaleta figisu figisu, lakini ziko timu zinamtaka kule nini Uingereza. Basi Mungu akijalia, anyway, whatever comes, yeye anachotaka ni kucheza mpira
Hususan Ulaya.
hususan Uingereza.
Shukrani sana.
Thank you very much.
Sasa tunashukuru sana mzee Samatta huyu. Kila tukiona jambo la michezo basi mara nyingi tunakuja kwake na tunafurahi tukiona mzee yupo na afya njema, yuko safi, anakuambia yuko fiti kabisa. Ili ni jambo la heri kabisa. Ni mawazo yake hayo kwa mdau, kama mdau wa michezo. Shukrani sana, subscribe hapo Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.